Siku ya Ijumaa, siku tulivu kabisa, mwisho wa wiki, lakini pia tarehe 11 ya mwezi wa 12 ni mwisho wa mwaka. Kumekucha na hali nzuri kabisa, hali ya hewa ni murua na safi kabisa. Nimeamua leo kukuleta katika maeneo ya Sinza. Hapa ni Sinza Kijiweni, ambapo pia tunaendelea kushuhudia yale maajabu ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuboresha miundombinu. Tunaona barabara hii hapa. Hii ni barabara ambayo inatokea Bamaga inaelekea mpaka Shekilango. Ni barabara kwa miaka ya nyuma ambayo ilikuwa ina usumbufu sana. Ilikuwa ni barabara ambayo njia ni barabara ni zinapita gari kwa kupishana. Lakini sasa hivi kama unavyoona barabara imetanuliwa na sasa gari zinapita kwa wepesi na urahisi kabisa ili kufika maeneo ambayo yamekusudia. Haya ni maendeleo ambayo sisi Watanzania tunaendelea kujivunia. Tunajivunia kwa sababu kodi zetu tunaona zinafanya kazi na wanaboresha miundombinu. Nikwambie tu kwamba sisi kama Watanzania tunavyoendelea kujivunia na kushuhudia haya maajabu yanayofanywa, mimi siwezi kuacha kukwambia lazima tutunze miundombinu. Tutunze hii miradi ambayo inaendelea kujengwa na serikali yetu ya awamu ya tano na juhudi ambazo zinafanywa na jemedali wetu Dr. John Magufuli na viongozi wanaomsaidia wa ngazi za chini. Mtazamaji, naitwa Ezekiel Simbeye. Leo nikitoka hapa ninaenda kwenye magazeti, lakini bila kusahau niko na Elias Kavila, ndiyo mtaalamu wangu ambaye yuko nyuma ya kamera anawezesha kupata hii picha safi kabisa. Tuenzetu magazetini. Kwenye magazeti leo kumeandikwa vitu gani? Tukashuhudie ni vitu gani vimeandikwa, inawezekana pia tukajua ni kitu gani tunaweza tukajadiliana kutoka hapo, na kubwa ambalo limegonga vichwa vya habari vya magazeti siku ya leo. Sisi tutachagua na kuona kitu gani cha kufanya. Mimi na wewe tutunze miundombinu, tupende nchi yetu, tuwe wazalendo, tulipe kodi. Tukilipa kodi ndio ujenzi wa miundombinu kama hii unafanyika. Twenzetu magazetini. Yes, mtazamaji wa TBConline, tumefika meza ya magazeti na hapa ni Shekilango ambapo tumekuta Watanzania wanapitia vichwa vya habari ili wajue ni kitu gani kimejiri siku ya leo ya Ijumaa. Mtu akishavutiwa na gazeti lake anaamua kujichukulia ili aende kujua kwa undani ni kitu gani. Na mimi ndio ninachokifanya hapa, napitia vichwa vya habari, lakini nitakapovutiwa na gazeti moja ambalo lina habari ambayo naona ni ya msingi kwangu nitachukua. Bado niko na Elias Kavila na mimi ni Ezekiel Simbeye. Kwa haraka haraka nikupitishe kwenye gazeti ambalo hili ni Majira. Majira, habari kubwa kabisa inasema kilichomtokea waziri ni pepo mchafu. Hii amesema askofu. Ni aliyeshindwa kuwapa, asema mara nyingi watu hutumiwa pepo huyo. Asimulia yanayojiri kanisani, ashauri apewe nafasi. Kansa ya kizazi yahusishwa na wimbi la mauaji ya tembo. Katika gazeti la Jiji, Tanzania kinara wa utawala bora, usalama na APRM. Watanzania wasikubali kurubuniwa, Majaliwa asisitiza. Asema wakikubali watahatarisha amani ya nchi, asisitiza uzalendo ili taifa liwe la kujitegemea. Lakini IGP Sirro atekeleza agizo la JPM. Wizara ya Biashara mbaloni utoroshaji wa madini. Pinda, serikali ya JPM itaendelea kung'ata. Nikienda kwenye gazeti la Tanzanite, Biteko aanza kazi madini. Waziri Aweso amtumbua mkurugenzi wa maji DUWASA. Aweso aanza na spidi hiyo. Lakini nikienda kwenye gazeti la Uhuru, Maalim Seif sasa atoa ya moyoni. Ni yepi hayo? Jipatie nakala yako ya Uhuru ujue kwa undani kabisa. Hotuba ya Rais Magufuli ya waibua wasomi ni ile aliyoiita akiwaapisha mawaziri kuzindua bunge. Kwa kifupi tu ni hayo magazeti ya habari zilizo kurasa za mbele. Magazeti ya michezo nianze na Mwanaspoti. Habari kubwa inasema mkakati mpya Simba balaa, Yanga Sport Club yatua kwa Msauzi, yumo yule star wa Namungo, ishu ya Haruna ina mazito. Nikienda kwa gazeti la Champion, kasi Chama, lakini pia na gazeti la Champion nasema Mido Mnigeria mambo safi Simba, panga la pita Yanga wafuata kiungo South, jeshi la Yanga lipo Shinyanga, Kaze atoa dozi nzito.
Nikimalizia habari za michezo kwenye gazeti la hii ni burudani, ambapo ni gazeti la Ijumaa wasema siri nzito ya fichuka ya magari ya Wasafi. Kitu gani kipo humo? Unaweza kujipatia magazeti haya ambayo yako siku ya leo, siku ya Ijumaa.